Unajua, kwa sasa hivi hapa Tanzania, haya ni mahusiano ambayo tunayaangalia na tunayatazamia kwa jicho la karibu kabisa. Haya ni mahusiano ya Marioo pamoja na Paula. Na sasa hivi ni zaidi ya miaka miwili tangu Marioo pamoja na Paula waanzishe mahusiano haya, na kuna baadhi ya Watanzania walisema kwamba pengine wasingefika muda mrefu kwa sababu sisi tunajua fika tabia za Paula za zamani zilikuwaje. Of course, kama ambavyo unajua historia ya Paula zamani, alikuwa ni mtu ambaye kidogo hajatulia na alishaanza mahusiano na Rayvanny akakaa mwaka mmoja na nusu hivi wakaachana, na baada ya hapo inasemekana kwamba kulikuwa kuna shida kati ya Paula pamoja na Harmonize. Sasa hatujajua kama walitembea au ilikuwaje. Sasa this time Paula yupo na Marioo, na kuna jambo ambalo Marioo amethibitisha hivi karibuni, ni kama hakuna maelewano mazuri, yani kwamba kuna shida kati yake yeye na Paula baada tu ya Marioo kuposti haya mambo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Unajua, ukifuatilia vizuri kabisa historia ya Marioo, ni mtu ambaye ametulia, ni mtu ambaye ametulia. Mwanzoni alikuwa anatoka na mdogo Vanessa na baadaye ameanza kutoka na Paula, na pale ambapo Marioo alipoanza kutoka na Paula ni wazi kabisa ametuonyesha Tanzania namna gani ambavyo anajua kumjali na kumthamini mpenzi wake. Kuna birthday mbalimbali ambazo Marioo tayari ameshafanya kwa Paula, na ukitazama video mbalimbali zile za birthday, za sherehe mbalimbali, utaona namna gani ambavyo Marioo inaonekana kabisa kwamba anamjali na anampenda Paula kweli kweli. Sasa bana, kuna kitu ambacho Marioo amekiposti na hii post imeleta gumzo na watu wengi wanajiuliza labda pengine Marioo pamoja na Paula sasa hivi hawako pamoja, na watu wengi wanasema sasa itakuwaje, kwa sababu juzi tu hapa Paula na Marioo wamepata mtoto wa kike anaitwa Amara na wamefanya sherehe kubwa kabisa hadi sasa hivi. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Marioo kuna hii hapa post ameposti emojis, na hizi emojis zinaonyesha machozi pale. Sasa Watanzania wengi wanauliza labda pengine amemkuta Paula amechiti au kuna ugomvi kati yake yeye na Paula na inabidi waachane na vitu kama hivyo. Sasa Marioo ni mpole sana, akaona ni bora aweze kuposti kupitia Instagram ili marafiki wake wa karibu kabisa waweze kukimbia na kumshauri aone anafanyaje. Sasa baada tu ya hii posti, watu wengi wanasema pengine tayari kimenuka kati ya Paula pamoja na Marioo. Kuna story nyingi sana ambazo zimeongelewa hadi sasa hivi, au kuna baadhi ya watu wanasema pengine Marioo anapitia msongo wa mawazo na nini. Sasa basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtu akiposti posti za namna hii hapa, emoji za namna hii, unahisi anapitia nini na nini haswa kimefanya Marioo afanye hivi? Basi moja kwa moja tukutane hapo chini kwa pamoja, na utaweza kuniandikia comment yako yoyote kuhusiana na posti hizi na emoji ambazo Marioo ameposti. Moja kwa moja watu wengi wanahisi labda pengine amegombana na Paula, na Paula inaonekana kabisa ni mtu ambaye ana kisilani ndani ya ndoa. Sasa hapo chini tukutane, na unahisi pengine penzi hili litaweza kuchukua hata miaka 5 au 6. Tukutane hapo chini, utaniambia. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.